Naomba nikutakie heri ya mwezi mpya. Leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 8 mwaka 2016. Ni mwezi wa kujitathmini na kuona kitu gani ulikifanya kuanzia Januari mpaka siku hii ya leo. Mimi naitwa Harris Kapiga, karibu katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa zinafahamika kama Habari Tanzania. Rais Dr. John Pombe Magufuli amewaonya walimu wasijaribu kula fedha za elimu bure na kwamba atawachukulia hatua walimu watakaobainika kufanya udanganyifu. Taarifa kutoka Ikulu inasomwa na Mahija Zayumba.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amewaagiza viongozi wote kuanzia ngazi ya mkoa hadi kitongoji nchini kufuatilia matumizi ya fedha zinazotolewa na serikali kwa ajili ya kutoa elimu bila malipo ili kudhibiti mianya ya matumizi mabaya ya fedha. Rais Magufuli ametoa maagizo hayo katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika uwanja wa Mnadani na kuwajumuisha wananchi wa Katoro na Buseresere mkoani Geita. Agizo hilo limefuatia udanganyifu unaofanywa na walimu ambao wanadai kuandikisha idadi kubwa ya wanafunzi kuliko idadi halisi kwa lengo la kupata mgao mkubwa wa fedha za ruzuku.
Napenda nitoe wito kwa walimu Tanzania nzima, mnatafuta matatizo. Msijaribu kula hela ya serikali.
Dr. Magufuli pia amekosoa utaratibu unaotumiwa na halmashauri nyingi za majiji, manispaa, miji na wilaya kutumia mawakala katika ukusanyaji wa mapato ya halmashauri, akisema mawakala hao hukusanya fedha nyingi na kuwasilisha serikalini fedha kiduchu.
Lakini nikifika kwenye wilaya yako una shule labda 100 na kitu, nikakuuliza wewe mkuu wa wilaya, katika shule zako 100 na kitu na wanafunzi wangapi? Halafu ukasema sijui idadi yao, ujue hutoshi kuwa mkuu wa wilaya.
Rais Magufuli ambaye ameongozana na mkewe Mama Janet Magufuli amemaliza ziara yake ya siku 4 katika mikoa ya Singida, Tabora, Shinyanga na Geita na yupo nyumbani kwake Chato mkoani Geita kwa mapumziko mafupi.
Hii ni awamu ya kazi tu, hakuna pa kukimbilia. Ashura Mwakalambo yeye ni mama wa mtoto mmoja ambaye amepata maradhi ya saratani ya macho na hivyo kutolewa jicho moja huku jicho la pili nalo likipoteza uwezo wa kuona. Unajua ni changamoto gani anazopata mama huyu kutoka kuona na kuingia gizani? Mtazamaji, picha ya Ashura inatisha. Chukua tahadhari wakati unaitazama. Na taarifa ya Rachel Chizoza inasomwa na Dr. Bahem.
Kutoka kuona na kuingia gizani ghafla ni changamoto iliyomkuta Ashura Mwakalambo, mkazi wa Vingunguti Mwembeni jijini Dar es Salaam, ambaye ameng'olewa jicho moja baada ya kupata saratani ya macho. Licha ya kuwa na changamoto hiyo inayomfanya ashindwe kuendelea na majukumu yake, bado gharama za matibabu kwake ni changamoto, hali inayomlazimu akae nyumbani, ingawa anakabiliwa na maumivu makali kwenye jicho lake la pili ambalo nalo limeingiwa upofu. Clouds TV imezungumza na mama huyo mwenye umri wa miaka 23 anayeeleza namna alivyoanza kuugua.
Nilivyoanza kutoa machozi ndo likawa linavimba linatoka kwa nje. Halafu zile nyama za ndani zikakifunika hichi kinanilii kimboni cha katikati likaacha kuona. Mwishoni likapasuka.
Ashura anaeleza hali ya maisha inayomkabili kwa sasa.
Maisha yangu yamebadilika. Maana kama mtu ulikuwa umezoea unaona kila kitu, halafu unakuja unapoteza macho ghafla. Maisha yanabadilika kweli.
Halima Kasim ni jirani na Ashura na Shaban Mungi nao wakazungumza.
Sasa hivi naona hali inazidi kuwa mbaya. Na hali inazidi kuwa mbaya sasa hivi ni kwamba yani sasa hivi hali alikofikia ni mbaya kwamba hata uwezo ule wa hela unakuwa haupo. Yani unazidi kuwa mkubwa. Ugonjwa unazidi kuwa mkubwa na hali ya hela inazidi kuwa kubwa.
Ni mdogo mno, lakini utaona ajabu amezeeka haraka kwa sababu ya maradhi. Na ni kweli kabisa yuko katika maisha magumu sana. Yaani mimi ninaomba kwa watu ambao watakaoliona tangazo lako, naomba msaidie kwa hali na mali. Kwa hali na mali tunaomba sana wamsaidie. Na uwezo hana kweli kabisa.
Kwa yeyote atakayeguswa na maradhi yanayomsibu Ashura, anaomba kuchangia gharama za matibabu kwa kuwasiliana na Clouds Media chumba cha habari kupitia namba 079888 045.
Una kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa jinsi ulivyo, lakini pia kutoa ni moyo wala sio utajiri. Mwenzetu anapokuwa amepata na matatizo, shime tujitokeze tuweze kutoa msaada kwake. Nikiachana na habari hiyo, uhaba wa vyumba vya madarasa mkoani Dar es Salaam umesababisha baadhi ya wanafunzi kulazimika kusoma wakiwa wamekaa chini licha ya kutangazwa kuwa mkoa huo sasa una madawati ya kutosha. Rachel Chizoza yeye ametembelea shule ya msingi Kawawa na kuandaa taarifa inayosomwa na Tamimu Adamu.
Unaweza kudhani kwamba ni mkutano wa hadhara, la hasha, hiki ni chumba cha darasa. Kadhia hii imewakumba wanafunzi wa shule ya msingi Kawawa iliyopo manispaa Kinondoni jijini Dar es Salaam baada ya kuwa na uhaba mkubwa wa vyumba vya madarasa. Wanafunzi wanaokaa chini wanaeleza changamoto wanazokutana nazo.
Tunavokaa chini tunapata sana shida. Tukirudi nyumbani tunatafuta maji ya kufua nguo zetu, kuandika tuandike vizuri.
Tunabanana, tunachafua nguo, tunapata shida ya kufua nguo.
Walimu nao hawako salama katika hili.
Hata mimi vile vile mwalimu sitaweza kufundisha vizuri kwa sababu ninaposimama ubaoni ni lazima niwasogeze nyuma kwa ajili ya kusimama vizuri.
Kwenye uandikishaji wajaribu kwenda na shule nyingine, maana unakuta shule ya Kawawa wanafunzi wengi tofauti na shule kama ya Amani.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo Masudi Mkwanga anaeleza mahitaji ya shule hiyo.
Shule yangu kwanza ina jumla ya wanafunzi 3050. Ninahitaji vyumba vya madarasa 64, lakini kwa sasa hivi nina vyumba vya madarasa 18.
Ili kupunguza changamoto hiyo ya uhaba wa vyumba vya madarasa mkoani Dar es Salaam, hivi karibuni mkuu wa mkoa huo Paul Makonda alitangaza kampeni ya kuchangia ujenzi baada ya changamoto ya madawati kumalizika.
Sasa mkoa wa Dar es Salaam uko kwenye kampeni ya ujenzi wa madarasa. Tunazo bilioni 2 kutoka kwa rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Tunayo mabati kutoka kwa mfanyabiashara ndugu yetu Shubashi ya kujenga madarasa 100.
Nitasoma maoni ya kwako kupitia mtandao wetu wa kijamii Facebook, nafahamika kama Clouds News, niweze kuona wewe umesemaje kuhusiana na habari hiyo ya uhaba wa vyumba vya madarasa mkoani Dar es Salaam. Halmashauri za Ilala na Morogoro zimepanga kutumia wataalamu wake kusaidia wananchi kuwapatia elimu ya kilimo na mifugo, ikiwa ni pamoja na kusindika mazao. Mwenzetu Merina Robert ameandaa taarifa inayosomwa na Sofia Kesi.
Wengi wamekuwa wakipita huku na kule na vyeti vyao wakitafuta ajira baada ya kuhitimu masomo yao. Baada ya kitambo kidogo, lawama huzielekeza kwa serikali kwamba imeshindwa kuwaajiri. Hata hivyo, wamesahau kilimo cha mbogamboga kinaweza kuwa mkombozi wa kujiingizia fedha nyingi kama ilivyo kwa wakulima hawa vijana. Hakika inawezekana, kwani mkulima huyu wa mbogamboga na matunda amenufaika kupitia ajira yao hiyo baada ya kuachana na biashara ndogondogo.
Kilimo hicho kwanza cha mboga mboga ni kama kimekichukulia kama ajira tu, kama ajira nyingine ya serikali, na kwa sababu napata kipato changu cha kunitosheleza na ambacho kinatosheleza kuishi na familia yangu.
Mfano wa kilio hicho unamuibua mhitimu huyu ambaye anazalisha mbolea kutokana na taka, kutambua wanayo nafasi katika kusaidia jamii.
Kwa hiyo tunachokifanya, tunakuwa kuna watu ambao wanachambua takataka zile zinapokuja pale kwenye site yetu. Zikishakusanya mitaani, zikiletwa pale zinakuwa zinachambuliwa. Zikishachambuliwa, tumedesign vitu zinatengenezwa, zinaitwa windrows na nyingine ni bioreactor.
Ardhi ni changamoto inayokabili vijana katika kufikia malengo yao. Mkuu wa wilaya Ilala Sofia Mjema hapa anabainisha umuhimu wa kutumia ardhi ndogo kuzalisha mazao tofauti.
Kwa hiyo sisi tunachokitaka ni wananchi waweze kujifunza kuwa na eneo dogo, lakini kwa muda huo huo wanaweza wakavuna na wakaweza kujiondoa katika umaskini.
Kila mwaka makusanyo yetu tunatenga kwa ajili ya kutoa mikopo kupitia benki ya DCB. Kwa hiyo kina mama wengi wamefaidika, vijana wengi wamefaidika.
Halmashauri za Ilala na Morogoro zimepanga kutumia wataalamu wake kusaidia wananchi kuwapatia elimu ya kilimo na mifugo, ikiwa ni pamoja na kusindika mazao.